Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Kwanza nianze kabisa kwa kumpongeza Waziri Mkuu kwa namna ambavyo amewasilisha hotuba yake vizuri, hotuba ambayo imebeba matarajio makubwa sana hasa kwa sisi vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa moja kwa moja kujielekeza kwenye hotuba ukurasa wa 34 ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelezea kuhusu swala la uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba ya Waziri Mkuu amesema kwamba serikali inaenda kufufua shirika la uvuvi, Tanzania Fisheries Corporation. Napenda kupongeza jitihada hizi, lakini pamoja na kufufua shirika hili la uvuvi, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongelea pia ujenzi wa bandari, lakini pia ujenzi wa meli za uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa sana kuongelea hapa, pamoja na kufufua shirika hili la uvuvi, pamoja na kujenga bandari hizi, pamoja na kujenga meli, lakini lazima tuangalie sheria yetu ya uvuvi ya mwaka 2003, lakini pia lazima tupitie upya kanuni zetu za uvuvi, bado si rafiki sana kwa wavuvi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Tanzania tumebarikiwa sana kuwa na vyanzo vingi vya maji. Na wakati sisi tunasoma tulikuwa tukisoma kwamba Ziwa Tanganyika ni miongoni mwa maziwa yenye kina kirefu duniani na ni la pili kwa kina kirefu likiwa na kina cha kilomita 1.47. Lakini tulitarajia sasa katika urefu huu wa kina cha Ziwa Tanganyika na umaarufu wake, basi utuneemeshe sisi wa Tanzania, hasa tunaotokea kanda ya Ziwa Tanganyika. Lakini matarajio yetu yamekuwa ni tofauti. Najisikia vibaya kusema hivi, lakini Ziwa Tanganyika tumesahaulika, Mheshimiwa Naibu Spika. Tukianza kabisa tunaona kwamba sekta ya uvuvi hii kama ingewekezwa vizuri ingeweza kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana. Na wizara hii ya Waziri Mkuu ni wizara ambayo inabeba dhamana ya kushughulikia ajira za vijana. Kwa niombe sana wizara hii ipige jicho mbele zaidi kuona namna ambavyo tunaweza kuwekeza katika sekta ya uvuvi na tukaleta tija kwa vijana wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ajira limekuwa ni swala la kidunia, limekuwa ni swala la kitaifa. Hatuwezi kutatua changamoto hii nzito, ajenda hii nzito ya vijana kwa kutegemea 4% za vijana. Kwa ningeomba wizara hii itie nguvu katika sekta ya uvuvi, iwekeze katika vyombo vya kisasa vya uvuvi. Ni aibu mpaka leo Ziwa Tanganyika halina vyombo vya kisasa vya uvuvi. Ni aibu sana. Lakini ni ajabu sana katika kanuni zetu hizi tunaona leo tunahamasisha vijana wajiingize katika uvuvi, vijana wafanye biashara ya uvuvi, lakini sheria zetu bado ni kandamizi kwa vijana. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, ukitaka kupata leseni ya kusafirisha samaki nje, kwanza kila aina ya samaki lazima uwe na leseni tofauti. Na tafiti zilizofanywa na shirika la utafiti zimesema Ziwa Tanganyika lina idadi zaidi ya 400 aina za samaki. Sasa leo ukitaka kusafirisha sangara uwe na leseni yake, ukitaka kusafirisha mgebuka uwe na leseni yake, ukitaka kusafirisha dagaa uwe na leseni yake, ukitaka kusafirisha kuhe uwe na leseni yake. Jambo hili ni kandamizi kwa wavuvi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Tanganyika hili kutokana na utafiti uliofanywa tumesema tuna idadi zaidi ya aina 400. Na katika idadi hizi tuna samaki pia wa mapambo ambao wangekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watalii wetu. Lakini wizara yetu ya uvuvi ipo kimya. Niombe sana Naibu Spika, wizara hii ya uvuvi iwekeze katika utafiti, tujue hawa samaki wa mapambo tunanufaika nao vipi, hasa sisi tunaotokea ukanda wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali na samaki hawa wa mapambo, Ziwa Tanganyika hili lina samaki ambao wanaweza kuzalisha umeme, na utafiti uliofanywa hadi kufikia volti 900 ni umeme mkubwa sana huo. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana wizara hii ya uvuvi Ijitahidi sana kuwekeza katika tafiti, maana tafiti hizi zimefanywa na zipo na wizara inazijua na inazo. Kwa niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili liweze kuangaliwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunajaribu kuongea na wavuvi. Wavuvi wana changamoto nyingi nyingi sana. Wavuvi wanafanya kazi katika mazingira magumu, na hali ikiwa wenyewe ndio watu wa kwanza wanaotoa kura kwa serikali hii. Wavuvi wametupatia kura nyingi, lakini wamesahaulika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikijielekeza katika kanuni zetu hizi za uvuvi, leo hii mimi kijana nikitaka kujiajiri kwenye sekta ya uvuvi, nikitaka kusema nataka kusafirisha samaki, kwanza ukanda wa Ziwa Tanganyika hautuna maabara ya kupimia sampo ya samaki. Lazima sampo hizo tukazipime Mwanza, na kipimo cha sampo kwa mwezi kwa leseni moja, nimesema kila aina ya samaki ana leseni yake. Leseni moja ni shilingi 150,000 kwa mwezi. Kwa mwaka ni shilingi 1,800,000. Hiyo ni kwa leseni moja. Kwa ukiwa na leseni tatu, ukiwa na leseni nne, imagine itakuwa ni shilingi ngapi? Tunaua biashara ya vijana wetu. Tunaua malengo na matarajio ya vijana wetu. Niombe sana wizara husika muone namna ya kufanya hizi leseni ziwekwe pamoja. Niombe sana wizara iingilie kati. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niseme tu, wizara hii ndio inasimamia ajira, lazima iwe na wivu na maeneo yote ambayo yanaweza akatoa ajira. Lazima yenyewe iwe ya kwanza kushirikiana na hizi wizara zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye kipengele kingine, wakati tunasema kwamba tutaanzisha viwanda, ni wazi kwamba hatuwezi kuanzisha viwanda kama hatuna raw materials. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye kupata malighafi ili viwanda vyetu viweze kupata malighafi hizo. Sasa hatuwezi kuanzisha viwanda kama tumeshindwa kuwekeza kwenye malighafi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019 wakati wa ziara ya hayati John Joseph Pombe Magufuli mkoani Katavi, aliahidi kiwanda cha kusindika samaki. Lakini mpaka leo serikali iko kimya, hatuoni dalili zozote, na sisi vijana tunatamani, maana tunajua kwamba kiwanda kile kikifunguliwa vijana tutapata ajira. Lakini leo Mheshimiwa Naibu Spika, zinatoka takwimu hapa, kuna viwanda kadhaa, tunajiuliza hawa vijana wanaoajiriwa wako wapi? Kwa niombe sana wizara husika, twendeni site, twendeni tukaongee na wavuvi, twendeni tukapokee kero za wavuvi ili sekta hii iweze kutupatia ajira nyingi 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 za kutosha.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Kengele ya pili imeshagonga.
Asante kwa kunipa nafasi.
Asante sana.